Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hello Tanzania, mambo zenu, karibu sana kwenye kipindi chenu kizuri. Mimi naitwa Baby Mama, asante sana kwa support mnaendelea kunipa. Leo tutaongelea zawadi kubwa ambayo mwanamke anatakiwa apewe, alafu nitarudi kuongea na mwanaume pia ni zawadi gani ambayo kubwa ukimfanyia mwanaume ataona umempa zawadi kubwa. Watu wengi wanafikiri, hasa wadada, kwamba zawadi ni kupelekwa out, zawadi ni kupewa hela ya kusuka nywele za gharama. Zawadi kwao wanafikiri ni kwamba kununuliwa iPhone ni zawadi kubwa sana wamepewa, au kununuliwa Samsung, kununuliwa simu kwa ujumla, wanafikiri ni zawadi kubwa. Wengine wanaenda mbali kwa kusema mimi zawadi yangu kubwa mtu akininunulia gari, bado haijawa zawadi kubwa kwako, kwa sababu gari ni kitu cha kawaida sana. Haiwezi kuwa kitu ambacho mtu unasema unajiringia kwamba huyu mtu amenipa hii zawadi hawezi kunifanya kuniumiza na vitu vingine. Kuna zawadi special ambayo hiyo hata kitabu cha dini kimeandika kwamba wanaume wapendeni wake zenu. Ina maana kumbe zawadi kubwa kwa sisi watoto wa kike ni upendo. Ukipata upendo wa kweli, upendo wa dhati, hiyo ni zawadi kubwa sana kwako. Upendo ambao huna mashaka nao, sio wa kuigiza. Unajua kuna wanaume wanajua kutuigizia, Utasikia nakupenda, lakini kumbe hata moyoni hamaanishi. Kwa hiyo ukibahatika kupata mtu akakupenda kwenye mapenzi kwa moyo wake wote, vitendo vyake vyote vikaonyesha kabisa huyu mtu kweli anakupenda, akaonekana kabisa kweli, yani hata ukikaa naye unajua mtu anayekupenda unamjua. Kwa hiyo hiyo ndo zawadi kubwa sana kwa msichana, kwa mama hata mwenye ndoa yake. Mara zote watu tunakesha makanisani tunalilia upendo, hatulilii magari, haya mengine yote ni mapambo, lakini upendo wa kweli, upendo wa dhati ndio zawadi pekee ambayo mwanamke anaihitaji, ndio zawadi pekee ambayo wanawake tunakesha usiku na mchana tukiomba kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hiyo ndio zawadi kubwa ambayo wanawake wanaipenda. Kwa hiyo kama mwanamume utajitahidi, sio ukijitahidi, ukasema na moyo wako, ukaianza kuiunda hii zawadi kwenye moyo wako, mwisho wa siku ukampa mwanamke hii zawadi, kiukweli ndio zawadi pekee ambayo wanawake tunaitegemea kwa wanaume tuipate, na imekuwa zawadi adimu. Si zawadi ambayo inaweza ikapatikana kiurahisi. Ni zawadi moja hivi ngumu kweli kuipata. Tunaitafuta sana, lakini mwisho wa siku tunajikuta tunaangukia kwenye mikono ya watu ambao hawawezi kutupa hiyo zawadi. Na tukiiona hii zawadi kwa mtu, waga tunatakiwa tuishike kwanza, sisi wanawake tuishike, lakini vile vile wanaume mjitahidi kutupa zawadi hii hadimu, kwa sababu itasababisha tuwapende sana. Hii zawadi ya upendo, ukionyesha unanipenda kwa dhati, mimi pia nitaonyesha kukupenda kwa dhati kabisa. Kwenye upendo ndo hapo vitu vyote vinazaliwa. Hapo sasa panazaliwa kudekezwa kwenye upendo. Kwenye upendo patazaliwa surprise za magari, nyumba, sijui kitu gani, panazaliwa kwenye upendo. Kwa sababu ukimpenda au ukipenda ua, lazima utakuwa unahakikisha unalitiatia mbolea kidogo, unaliwekea maji. Ndivyo ilivyo kwetu sisi wanawake, tukipendwa ndio vitu vingine vinafata. Mtu anayekupenda hataki uone unapata shida. Kwa hiyo kila kitu kwake kitakuwa rahisi kukufanyia, kwa sababu kuna kitu kinaitwa upendo na amekukabidhi, unaelewa, amekupa hiyo zawadi ya upendo. Kwa hiyo msichana, ukipewa zawadi ya upendo pokea, kuliko hata hiyo zawadi ya magari na vitu vingine. Unaweza kupewa gari bado mtu akawa hakupendi, ukaishi tena kwa shida. Kwa hiyo kwenye upendo hayo mengine yote yanazaliwa. Kwa hiyo upande pia wa wanaume, kitu gani kikubwa wanaume wanapenda? Ni zawadi ipi mwanaume ukimfanyia anapenda? Kitabu cha dini kinasema, kimeandika hivi kwamba wanawake watiini waume zenu, kwamba kumbe zawadi kubwa kwa mwanaume ni kumtii. Zawadi kubwa kwa mwanaume ni kumheshimu. Wanaume wanapenda heshima. Ukiweza kumheshimu mwanaume na ukampa kipaumbele yeye kwa heshima, kwamba unampa ile heshima yake kama mwanaume, wanaume wanapenda. Hakuna mwanaume anayependa kudharaulika. Na kwenye heshima ndo vitu vingine vinazaliwa. Na hapo sasa patakuwa na mipaka ya kutaniana, hapo patakuwa na mipaka ya kusema huyu ni baba, nimpe, nimuogope kidogo. Kwa hiyo vitu vingi vinakuja kama mwanamke utathubutu kumheshimu mume wako. Ndo zawadi pekee ambayo unaweza ukampa Mwanaume. Achana na sema utampa mapenzi mazuri, achana na kusema utamdekeza. Kama utashinda kumheshimu, hivyo vingine vitakuwa ngumu kwake kusema kwamba wewe unampenda. Lakini ataamini unampenda kama utamuonyesha heshima. Atakachosema utamsikiliza kwa wakati huo kwamba hiki fanya hivi sawa. Unaelewa? Kwa hiyo tujitahidi pia kuwaheshimu waume zetu, tujitahidi kuwaheshimu hawa wapenzi wetu, kwa sababu hata kitabu cha dini kimetukumbusha kuwatii. Kwa hiyo ni lazima tuwatii waume zetu. Tuwatii kwa sababu ni watu ambao tuliambiwa tuwatii. Nje ya kuwatii tu tuwaheshimu pia. Kuwaheshimu wao ndio kutakufanya sisi tuishi maisha mazuri. Hakuna mtu anayehudumia ua bovu. Kila mtu anahudumia ua liliokuwa zuri. Kwa hiyo ua liliokuwa zuri ni wewe jinsi unavyompa heshima kama mwanaume. Ni wewe jinsi unavyotengeneza mazingira ya kuonekana kwamba unamheshimu kwa hali ya juu zaidi. Na ndio maana sasa kwenye jamii pia utasikia hata kwenye jamii kwa anasema huyu binti anafaa, ana heshima, anafaa kuolewa. Lakini hujawahi kusikia ukaambiwa huyu binti anajua sana kukatika kiuno, au huyu binti anajua sana kutoa mazawadi ya magari na nini. Kwa hiyo heshima ndio kitu ambacho kipo kumetawala kwenye jamii. Kwa hiyo kama utaweza kumheshimu mume wako, na heshima inaanzia nyumbani kwenu. Ukiweza kuwaheshimu vizuri wazazi wako na watu waliokuzunguka, kwa mume itakuwa ni kazi nyepesi tu kumpa nini heshima yake na kumweka kipaumbele, kwa sababu sisi tumetoka kwenye ubavu wa mwanaume. Kwa hiyo mwanaume ni mtu muhimu sana kwetu, na sisi hatuna uelewa mkubwa kama wanaume. Sisi tuna ujanja ujanja mwingi, ila si waelewa. Kwa hiyo lazima tuwaheshimu hawa watu ili waweze kututunza. Hapo kwenye upendo, ndio maana wanawake sasa hivi wengi wanatafuta upendo. Kwa hiyo imekuwa ni shida sana sasa hivi kupendwa. Kwa hiyo unakuta watu wanapambana na wanaumia sana kuona mwanamke mwenzake labda anapendwa na boyfriend wake, anapendwa labda na mume wake. Kwa hiyo utakuta na yeye anatumia nguvu nyingi kuforce nini? Upendo. Kwa hiyo upendo ni kitu kikubwa sana na ndio kitu ambacho kinaleta furaha kwenye mapenzi. Kama hapana upendo, hapana upendo hapana amani. Kama hapana upendo hapana furaha. Kama hapana upendo hapana kila kitu kizuri kwenye mapenzi yenu. Kwa hiyo tupambane kuwekeza nguvu nyingi kwenye kupendwa au kutafuta upendo. Upendo hauwezi kuja hivi hivi mpaka uonyeshe heshima na utii kwa mwanaume, naye ile moyo wa kuanza kukupenda ndo unakuja. Asanteni kwa kunisikiliza mimi. Bye. Sasa mwanaume anaporudi nyumbani, kitu cha kwanza tuliongelea usafi. Sasa kisha kuwa msafi, action yako ya kumpokea. Unajua huwezi kumpokea mwanaume kama wewe ni mwanajeshi, eh? Lazima umpokee. Hawa, je ile baby, unamuao, unamgeuza kulia, unampeleka kushoto, alafu unambusu. Busu zito. Naelewa hapo mlangoni unapokea alichobeba. Kabla hajakaa, yani kabla hajaenda ile anakaa ile, yani alivyosimama tu unamkumbatia, unaweza kawa kama vile unamzunguka. Unamzunguka kwa mahaba. So kwa sababu nimekwambia mzunguke shoga, unazunguka unacheza ile wanaita kamba, unaruka kamba, hapana. Unazunguka taratibu kwa mapozi yote. Yani kiasi kwamba yeye mwenyewe anashangaa, hivi ananizunguka ni malaika au ni huyo huyo mke wangu? Ndo moja ya mapokezi. Naelewa unapomzunguka pale, kama amevaa koti unaanza kumvua taratibu shati, koti labda amevaa, unamvua huku ukiwa unamuhemea mihemko fulani amazing. Yaani unaibeba akili yake kwa wakati ule. Kama aliwaza kwa yuko njiani na drive, kwa anawaza madeni anasahau. Kama alikuwa huko sijui anawaza sijui matatizo gani anasahau. Jinsi mtoto wa kike unavyoweza kumhendo. Umeelewa? Ni taratibu unamzunguka wewe. Unataka nini kingine baba, unamuuliza. Naelewa. Lakini unapomvua ile shati, hakikisha unamsogeza taratibu kwenye kochi. Ukimsogeza mtu unamvua viatu, usiangalie viatu. Unajua kuna yule mtu unamvua viatu afu unamwangalia, unaangalia viatu. Bibi unakozesha raza. Raza ya viatu unavua huku jicho liko kwake. Pole. Sawa, baby pole. Pole kweli na kazi. Pole sana mume wangu. Unaanzia huku juu kumshika, unashuka naye huyo mpaka kwenye ile kamba ya viatu. Unavuta kamba taratibu kiasi kwamba yeye mwenyewe anaanza kujiuliza tena, hivi navuliwa viatu au naveshwa? Anahangaika tu, anatapatapa kwa mahaba ya mtoto wa kike unavyojiamini. Sifa kubwa ya mtoto wa kike ni kujiamini, shoga. Sasa kwa nini usijiamini wewe? Una mapungufu gani eti? Kwa hiyo unachotakiwa unavua vile viatu. Ukimaliza Kuvua viatu, utachukua beseni lenye maji, utamtumbukiza ile miguu. Unajua viatu unajua mguu ukiwa kwenye viatu muda mrefu unatengeneza jasho, unatengeneza kiharufu fulani, unaweka beseni pale, unamtumbukiza miguu, huku umeandaa kisabuni chako cha maji, unatia kwenye yale maji. Sio, unaeleweka? Hiyo ni njia tu ya kumshawishi ya kuona kwamba mimi ni mke, ni mama bora. Kwa hiyo haya ndo maandalizi ya kumpokea mume. Utakavyoweka miguu yake kwenye maji, wewe cha kufanya pale ni unamsemesha huku ukiwa unamkanda ile miguu iko kwenye maji, vimaji vya uvuguvugu. Kwa hiyo ndio unaanza kumuuliza, ehe, za huko kazini? Atakuhadisia tu kwa zile raha, akandwe miguu, jicho amelegezewa. Atakuhadisia kazini kuna hivi na hivi na hivi. Unamuosha miguu yake vizuri, unaweza kuwa unamkatakata vikucha, unamuosha miguu, unatafuta taulo, unamfuta miguu. Ukimaliza kumfuta miguu, unatafuta vimafuta vya laini, unaanza kama vile unamsugua sugua, yani kama unasugua sugua miguu. Sio unafanyia massage, yani tuseme ni massage ya miguu, yani ile tu kwa sababu ndo amerudi kazini. Lazima umtengeneze mazingira kwamba sasa hivi ni uko nyumbani, umefika nyumbani. Kwani lazima uanze hivyo, utamkanda kanda viguu, legeza jicho, mtoto wa kike kawanja kwa mbali, unahema vizuri, umetoa miemko fulani ya mezi, sauti nyororo, miguu yake inapakwa mafuta taratibu. Hey. Haami huyo. Yaani wewe ukifika, yani utakuwa unahesabu tu masaa. Hivi sasa muda gani tunaenda nyumbani? Muda gani tunaenda nyumbani? Umeelewa? Baada ya hapo unaweza ukamweka, ukamtafutia kitu chochote kilaini, usingoje mpaka usiku. Kuna wanawake mwanaume akirudi saa 12 utasikia tutakula saa 2. Wewe unajua mwenzako aliko alikula. Ni vizuri ukawa unamwandalia mume wako vikaranga, kajuisi, hata kama mna kipato kidogo, kwani embe shilingi ngapi? Watu wanasagaga juisi mpaka kwenye blender ya nyanya na inatoka inakuwa juisi. Watu mahaba, mtu anatafuta blender ya nyanya, anaosha embe yake vizuri, anatengeneza juisi. Hana friji, anaenda kutafuta barafu, anakuja kuliweka mle kwenye jagi. Mume anarudi nakuta juisi ni ya baridi, amekaangiwa na vikaanga vyake. Mtoto wa kike unamchezea kimziki kama vile nilivyokuambia, ni mapokezi, lakini unampokea mume kama wewe afande, karibu za huko. Wamesema yani ni shortcut. Jamani, ndio maana wanaume wanapitiaga kwenye pombe, wanaenda zao huko kula kunywa pombe na marafiki zao. Wanarudi saa 8 kukuta umelala. Maana akifika, mbona umechelewa? Lakini anarudi anakuta mtoto wa kike amefunga mdomo. Huongei, vitendo vyako tu vinaashiria kwamba nakupenda mume wangu. Vitendo tu. Yaani unamsogezea vikaranga, bibi ngoja nikakupikie. Akimaliza, unikuwekee maji uoge. Sio eti dada kaweke maji baba, hamna. Baba nakwenda kuwekea maji. Sasa hivi tu dakika 2 utaoga. Ndio mahaba tena. Shoga yangu, ndoa haina limbwata. Ndoa ni ujuzi tu, ndoa ni kujiongeza, ndoa ni kujituma na kujitoa kwa mtu. Sio kwamba unavojitoa eti unasema sisi tuna tabia kusema atafaidika. Hafaidiki chochote, ila wewe unajiongezea CV. Yaani unajiongezea CV kwa sababu utakuona ni mwana yuko tofauti na wanawake wengine. Mimi sikukosea kuoa. Lakini ukiwa bamsa wewe, yaani wewe ni mtu ambaye tuseme ni sijui ni lele mama tunaitaga kwetu huko, ni mtu ambaye hujielewi, hujui hata mapokezi ya mtu, sio vizuri. Kwa hiyo mapokezi ya mume kwanza natakiwa wewe mwenyewe utulie. Alafu ujue sasa leo nampokeaje. Sio kwa sababu leo umemtia miguu kwenye maji na kesho hivyo. Kesho unaweza kumbadilishia. Arudi tu kazini anakutana na kaua. Baby karibu. Arudi kazini anakuta umeshika glasi yako ya juisi huku pembeni umeweka kaua, baby karibu. Kila siku huwa na utofauti anapotoka kazini akukute we tofauti tofauti. Hata zikirudia zisirudie wakati huo huo. Ziwe zinaleta ubunifu, ziwe zinaleta mvuto. Siku zingine anarudi anakuta tumembandikia picha yake pale, umemwekea sijui viuaua. Anajiona na yeye ni mwanaume. Anatamani, unajua kuna watu wanatamani hata mapenzi kwenye video. Kumbe sio kwenye video tu, wale si ni binadamu. Kwa nini nao usifanye? Usiige, maana kuna vingine si kila mtu alizaliwa anajua. Vingine basi tuige kwa wenzetu ili tuweze kudumisha nini ndoa yetu. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.